Moja kati ya swala ambalo ningependa kuanza kukuuliza wewe ambaye unafuatilia katika presentation ya siku ya leo ni kwamba hivi kuna umuhimu gani wa kuweza kujenga wafuasi haswa katika mitandao yetu ya kijamii? Kuna umuhimu gani wa kuweza kujenga wafuasi katika mitandao yako ya kijamii? Unadhani kuna umuhimu gani? Inawezekana unakuwa unatumia Twitter, YouTube, WhatsApp na mitandao yako mingi ambayo unayo, lakini kuna umuhimu gani wa kuweza kutengeneza wafuasi katika mitandao ya kijamii? Na nasema hivi kwa sababu unajua watu wengi hatuelewi umuhimu wa wafuasi katika mitandao yetu ya kijamii. Na kuna wachache sana ambao wanaelewa umuhimu wa kuweza kuwa na wafuasi katika mitandao ya kijamii, ili hali lakini bado hawajui jinsi ya kuweza kunufaika na wale wafuasi waliokuwa nao katika mitandao ya kijamii. Inawezekana ikawa ni Facebook una watu zaidi ya 5,000, inawezekana ikawa ni YouTube una subscribers, lakini at the end of the day you benefit nothing from them. Inawezekana katika Twitter, LinkedIn, lakini at the end of the day haujui jinsi ya kunufaika na wafuasi uliokuwa nao. Na nikumbushe kitu kimoja kwamba ili uweze kunielewa vizuri, umesha kujiuliza ni kwa sababu gani mfano kwenye vyama vya siasa wanahangaika kuweza kuwa na wafuasi wengi kuliko chama kingine? Yaani kwamba kwenye vyama vya siasa kwa sababu gani wafuasi wanakuwa ni muhimu? Ina maana kuna jambo fulani ambalo haliwezi likatendeka katika chama chochote kile bila kuweza kuwa na wafuasi. Wafuasi ni kitu ambacho ni muhimu kwenye vyama vya siasa. Ndio maana mwisho wa siku kila mmoja anapigania au anapigana kuweza kuongeza wafuasi katika chama chake. Lakini siishie hapa tu. Ukiangalia hata kwa sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku, kuna watu wanapigania kuweza kuwa na followers wengi, kuna watu wanapigania kuwa na subscribers wengi, kuna watu wanapigania kuweza kuwa na Facebook wengi, na kuna watu ambao wanalipa ads kwenye mitandao ya kijamii kusudi waweze kuongeza followers, waweze kuongeza subscribers, waweze kuongeza friends kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwa sababu gani mtu anafanya vile? Ni kwa sababu gani mtu aweze kulipa fedha kusudi mwisho wa siku aweze kuongeza watu ambao wanamfuatilia? Lakini pia kuna watu wengine ambao wanajiuliza maswali kwamba nawezaje nikapata wafuasi katika mitandao ya kijamii na mwisho wa siku nikaweza kunufaika nao. Let me tell you something. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuweza kuelewa katika mitandao ya kijamii ni kwamba hakuna mfuasi wala muumini ambaye anaweza kumfuata mtu yote ambaye anajua hawezi kunufaika kwa chochote kutoka kwake. Ukija katika mfano mwingine mzuri zaidi ni katika dini, mfano wa Kristo na Waislamu. Wakristo wanamfuata ni wafuasi wa Kristo. Waislamu ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Ni kwa sababu gani Wakristo wamfuate Kristo? Kwa sababu gani Waislamu wamfuate Mtume Muhammad? Ina maana waliona kitu fulani ambacho watanufaika kwa Mtume Muhammad, ina maana waliona kitu fulani ambacho watanufaika kwa Yesu Kristo. Kwa ina maana ukitaka kutengeneza wafuasi, kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kukifuata ni lazima uweze kuwa na kitu chenye value ambacho kina provide value kwa watu. Kwa sababu wafuasi hawezi kufuata bila kujua watanufaika na nini kutoka kwako. If the same applies kwenye biashara. Wewe mfanya biashara, hakuna mteja ambaye atakuja kununua chochote kutoka kwako endapo hataona thamani yote ambayo utapokea kutoka kwako. Mteja ana tabia kwamba kabla kununua huwa anajiuliza ni kwamba mtu huyu ameprovide value ya kiwango gani katika maisha yangu. People will not care about your business if you don't care them. Watu hawatajali kuhusu biashara yako kama wewe hauwajali. Na kama mtu unataka aweze kujali biashara yako, mjali kwanza, usijali fedha yake kwanza. Mjali yeye kwanza. Ukimjali yeye, ina maana unamconvince aweze kupatia fedha yako, lakini sio kumhitaji akupe fedha yake ili hali haujamjali kwa namna yote ile. So what you learn here ni lazima uweze kuprovide value. When you start business, usilazimishe kwanza kupokea fedha za watu. Na hii ndio kitu ambacho kinakuta watu wengi. Mtu anaanza kusema anakosa wateja, vitu siuzi, siuzi bidhaa zangu, bidhaa zangu siku hizi hazitoki. Hazitoki kwa sababu hau provide value aina yote, hauwafundishi watu kwa kitu chochote kile. Umefungua saluni, una ujuzi wa mambo ya nywele, unataka watu waje saluni tu. Kwa nini usielimishe watu? Kwa nini usitumie mitandao ya kijamii ukaelimisha watu juu ya aina za nywele ambazo zinamfaa mtu kwa nazo, juu ya matatizo ya nywele ambayo watu wanakumbana nayo na jinsi ya kuyatibu, na ukawaambia kwamba huduma hiyo yote jinsi ya kumsaidia mtu inapatikana katika ofisi yako, saluni yako. Kuna mitindo ya kusuka mingi, mfano umefungua kama ni saluni, elezea watu mitindo ya nywele, elezea watu na shape za uso zao, labda jinsi zilivyo, ni aina gani au ni aina gani ya msuko ambaye inaweza kawafaa.
Kwa upande wa wanawake. Upande wa wanaume, wewe unapenda mambo ya gym, unataka kufungua labda sehemu kwa ajili ya kufanyia mazoezi, unalalamika kwamba hauoni wateja. Ni kwa nini usielimishe watu juu ya mazoezi? Ni kwa sababu gani usielimishe watu juu ya zoezi gani ambalo lafaa labda kupunguza uzito, kuongeza kitu fulani? Kwa nini usiwafundishe watu kwanza kwa mitandao ya kijamii and then waambie ndio huduma inapatikana kwako? In the same applies, inawezekana wewe ni mshonaji au ni designer, una design nguo nzuri, alafu unalalamika kwamba unakosa wateja. Unakosa wateja kwa sababu the only thing that you think is all about receiving something from your clients, lakini kwa upande mwingine ni kwamba wewe hautegemei kutoa chochote kwa watu ambao unawategemea kupatia kitu fulani. Kama ni designer, why can't you educate those people who you want them to be your followers about designing? Wafundishe watu kuhusu aina za nguo. Labda mtu mnene atakuwa avae nguo ya namna gani? Mtu mwenye rangi hii labda akivaa suti ya namna gani inaweza kumfaa? Ni kwa sababu hutakiwi kuvaa nguo ya namna hii ukiwa sehemu fulani. Maeneo fulani inahitaji kuvaa nguo ya namna gani? Ukiwa na shape unataka kuvaa nguo ya namna gani? Elimisha watu, tumia mtandao wa kijamii. Kuna YouTube, kuna LinkedIn, kuna Twitter. Tengeneza video, share na watu. Waelimishe watu juu ya kitu ambacho unakifanya. Sio unatengeneza kitu unasubiri watu waje kununua au unaposti picha yake tu. Na nikwambie kuna asilimia kubwa sana watu ambao sio kwamba hawataki kununua kitu chako, lakini kwa sababu hawajaelewa value ya kitu ambacho unakitoa au hawajaona nafasi katika kitu ambacho unakifanya. Kwa ni vizuri ukatengeneza any kind of content ya kuelimisha watu kusudi utengeneze wafuasi wa kitu ambacho unakifanya. Na nikwambie kitu moja kwamba mfuasi ni mtu ambaye ni anaamini kwa kitu ambacho unakifanya, au tunasema waumini ni watu ambao wanaamini kwa kitu ambacho unakifanya. Na ni kawaida mojawapo kwamba mtu akishakuamini au mtu akishakuwa muumini wako au mtu akishakuwa ni mfuasi wako, ina maana tayari ameshakujua, amekupenda na amekuamini. Yesu Kristu au Mtume Muhammad alivyoanza kupreach, sio kwamba watu wanaanza kumfuata, hapana. Alianza kupreach, lakini jinsi alivyokuwa ana provide value ndivyo alivyokuwa anavuta watu waweze kuwa waumini wake. If the same applies to Mtume Muhammad, alivyoanza kupreach a word of God, sio kwamba kila mmoja alikuja, lakini as days goes, jinsi alivyokuwa ana preach alizidi kuattract watu katika wale wafuasi wake. Ndio ikaform kundi la Waislamu na upande mwingine ikaform pia kundi la Wakristo. If the same applies katika vitu ambavyo tunafanya, hasa kama mjasiriamali. Kuna bwana mmoja tu Gary Vaynerchuk, huwa anapenda sana kuwa na hii principle ya give, give, give and then ask. Hii give, give, give ana maana kwamba provide value. How can you provide value? Angalia kitu ambacho unakifanya. Elimisha watu juu ya kitu ambacho unakifanya. Jaribu kuonesha nafasi za watu katika kitu ambacho unakifanya. Jaribu kuonesha suluhisho la matatizo ya watu katika kitu ambacho unakifanya. And then ndipo unaweza kusema kwamba I have this product, I have this service, I want you au I'm asking you to buy it. Lakini sio kwamba you give, you give, you give, alafu at the end of, oh, no, I mean you receive, yeah, you ask, you ask, you ask, and then at the end of the day you want to give. Hiyo itakuwa ni makosa. Kwa principle kama unaweza ukaitumia pia, give, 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 give and then ask. Ask ile ndo you can ask to sell or you can ask your clients to buy something from you. It can be a product or a service. Lakini ukisema kwamba ni give, give, I mean give, give, give and then I mean ask, ask, ask and then give, that is wrong. Hautaweza kufaidika na ufuasi uliokuwa nao. Kwa hata katika mitandao ya kijamii unaweza kufanya principle hii kwamba kama unataka kuweza kunufaika na watu uliokuwa nao katika mtandao wa kijamii, unachotaka kukifanya ni provide value kwa kitu ambacho unakifanya. Na hii ndio inakuja tofauti kwamba kuna watu ambao unakuta kwamba wana followers au wana subscribers wachache, lakini impact ya wale subscribers au followers waliokuwa nao ni kubwa kuliko mtu mwingine ambaye unakuta kwamba ana followers au subscribers wengi katika mitandao ya kijamii. Tofauti huwa inakuwa ni moja, ni kwamba huyu ambaye unakuta kwamba ana wafuasi wachache ana provide value sana kiasi kwamba wale watu au wafuasi wake wanaona nafasi yao au wanaona utatuzi katika kitu ambacho anakifanya na mwisho siku wanamlipa. Lakini kuna watu ambao wana followers wengi, wana subscribers wengi au wana friends wengi katika mitandao ya kijamii, lakini hawanufaiki nao kwa sababu the only thing that they are doing is asking, asking.
Nunua kitu fulani, nauza kitu hichi, nimeanzisha biashara hii, naomba ununue. Hawaoneshi thamani yoyote, hawa provide value kwa watu wao. Kwa mwisho wa siku unakuta kwamba ana watu wengi katika mitandao ya kijamii, lakini hanufaiki nao, kwa sababu unakuta wote ambao wanamfuata hawajaona nafasi katika kitu ambacho anakifanya, au hawajaona suluhisho la matatizo yao katika kitu ambacho anakiuza, kwa sababu yeye ni kwamba kila siku nunua, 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 inapatikana sehemu fulani, inapatikana sehemu fulani, nunua, nunua, nunua. Lakini huyu mwingine ni anaelimisha kwanza, anaelimisha watu kutoka kitu ambacho anakifanya, watu wanaona nafasi katika ile kitu chake, kwa mwisho wa siku wanamlipa. Na kuna principle moja ambayo nishakusema nakwambia kwamba mtu anapokamata hela katika mikono yake, anapokubali kununua kitu fulani, ina maana kile kitu amekiona kina thamani kubwa kuliko fedha aliyoikamata. Na ndio maana mwisho wa siku anaamua kumpatia muuzaji, alafu muuzaji anampatia kile kitu ambacho anakihitaji. Lakini ukiona kwamba mtu amekamata hela zake kwenye mfuko wake, hataki kuzitoa kununua kitu chako, ina maana bado anaona fedha yake ina thamani kubwa kuliko kitu ambacho unamuuzia. And most of us, you have to listen this. We are forcing to sell our products or our service. Huwa tuna force kwenye kuuza. Tuna force kwenye kuuza. Kwa sababu when you provide value, you'll not force anyone to buy your product or your service. But when you're showing when you're showing nothing to your product or to your service, when you're not providing any kind of value to your clients, watu itakuwa ni ngumu kuweza kununua. Watu itakuwa ni ngumu kuweza kutoa hela zao mfukoni na kuweza kununua huduma ambayo unaitoa au bidhaa ambayo unaiuza. Okay, let us end here na tuje katika somo la leo ambalo nikwambia kwamba kwa nini unatakiwa kujenga wafuasi katika mitandao ya kijamii. Kuna faida gani ukishajenga wafuasi katika mitandao ya kijamii? Kuna faida ya kwanza. Nimekuambia kwamba unapo provide value hasa katika mitandao ya kijamii kwa wafuasi uliokuwa nao, cha kwanza watakujua, watakupenda, watakuheshimu na kukuamini. Hivyo watakusikiliza na kuamini katika kile ambacho utakuwa unawaambia. Na itakuwa na manufaa kwako kwamba utakuwa na uwezo wa kuweza kuuza bidhaa yako. Utakuwa na nguvu ya kushawishi mtu kuweza kununua bidhaa kwa sababu tayari ashapata value fulani. Kwa tunaona kwamba kitu hiki au bidhaa hii ambayo mtu ameweza kuleta, nikinunua tapata matokeo mara mbili zaidi hata vile nilivyopata mara ya kwanza. Kwa hiyo utapata advantage kwamba utaweza kuuza kwa urahisi tofauti na mtu mwingine ambaye alikuwa provide value ya namna yote katika kitu ambacho anafanya. Namba mbili, utajenga brand. Brand unataka watu wakumbuke kwa lipi? Utajenga brand yako au kampuni yako. Kwa sababu watu wakishakujua, wakikuamini, lakini vile vile wakikupenda, unajenga brand, unajenga identity fulani. Kuna utambulisho wako. Kama ni fulani unasimama kama brand kutokana kwamba usha provide value na watu wakanufaika na value kwa una provide, hivyo unajenga brand. Na kama ni kampuni unajenga jina la unafanya tunasema ni brand recognition, lakini vile vile kampuni yako inajulikana. Kama ni kampuni inajulikana kwa kitu ambacho unakifanya, na hutakuwa na kazi kuweza kujitangaza kama mtu mwingine. Utaweza kuuza bidhaa za wengine, of course, kwa sababu ushakuwa na nguvu ya ushawishi. Chukulia mfano kama Diamond Platnumz, kitu anachokifanya Diamond Platnumz anaweza akatumia jina lake kuweza kuingia, kwa mfano aleta Diamond Karanga, lakini ile biashara kwa sio ya kwake peke yake, kwa ameshirikiana na mtu mwingine. Lakini vile vile ukiangalia ameingia mikataba na makampuni kama Pepsi, anasaidia kwenye kuuza bidhaa za watu wengine, lakini anapata fedha. Kwa hiyo the same applies kwamba ukisha provide value, ukajenga brand yako, it is simple kuweza kuuza bidhaa za wengine kwa sababu ushakuwa ni brand. Kwa hiyo unaweza kuingia mikataba mingi ambayo ikakunufaisha wewe na mwisho wa siku ukabadilisha maisha yako. Lakini kumbuka kwamba huku kote kumetokana na wewe na wafuasi uliokuwa nao. Kwa sababu mimi siwezi nikaja nikaingia mkataba na wewe endapo sioni wafuasi ambao wanakufuata. Diamond Platnumz thamani yake inaonekana kwa sababu brand yake imejengwa na wafuasi aliokuwa nao. Kuna watu wengi ambao wanafuata au wanaamini katika kile kitu ambacho anakifanya. Ndio maana makampuni mengi yanamkimbilia kwa sababu tayari nyuma ana wafuasi wengi. The same applies kwako wewe. Utaweza kuuza bidhaa za wengine, lakini vile vile ukishakuwa na wafuasi utalipwa kwa ajili ya kutangaza biashara za wengine. Ukiangalia tu kama wakina Lionel Messi, wakina Rihanna, wakina Beyonce, watu wanalipwa mpaka milioni 400 kwa mwaka, wakina Kim Kardashian mpaka milioni 400 kwa mwaka kwa kutangaza, kuweka posti tu kwenye Instagram. Kwa hiyo the same apply, kwa sababu wale wakina Kim Kardashian watu wanalipwa mpaka milioni 400 kwa mwaka ni kwa sababu ya wafuasi waliokuwa nao. Wale wafuasi wanaamini, wanampenda, lakini vile vile wanamjua kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo wameshampa sikio.
Chochote ambacho atakisema watafuata kwa sababu ameshakuwa ni brand Kim Kardashian. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni deal lingine. Kwa hiyo unaweza ukalipwa tu kwa ajili ya kutangaza biashara za wengine, na imani Tanzania pia kuna watu ambao wanafanya hivi pia. Lakini utapata watu wa kushirikiana nao, kwa sababu ukisha stand out as a brand, ukisha kuwa na wafuasi, kuna watu wengine ambao hawana wafuasi. Kwa hiyo watahitaji kuweza kujenga relationship na wewe, kufanya biashara na wewe. Hata kama utakuwa na shughuli ambayo unaifanya, wanaweza wakadhamini shughuli yako kwa sababu tu ya wafuasi ambao tayari unao. Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kutengeneza network ya marafiki wengine wapya, lakini network zenye maana, kwa sababu sio kujenga network tu, network zenye maana, network ambazo zinakuwa na umuhimu pia kwako. Kwa hiyo itakusaidia sana, lakini sana sana inatokana na wafuasi ulionao katika mtandao wako ya kijamii. Kwa hiyo hayo tutafanya endapo utakuwa na wafuasi ambao watakuwa wamekujua, wamekupenda na kukuamini. Na kote huku kunatokana na wewe kuweza kuprovide kwao value. Provide value and be serious kwa kitu ambacho unakifanya, kusudi waamini wako pia au wafuasi wako waweze pia kukuheshimu. Hiyo itakusaidia sana katika kitu ambacho unakifanya. Kwa siku naomba niishie hapa, na naimani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini cha ziada ningeomba nijue umejifunza nini au kitu gani kipi ambacho pia umejifunza kwa siku ya leo. I know presentation ilikuwa ni ndefu kidogo, lakini as long as tumefikia mwisho, na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza na kitu ambacho utakuwa umechukua kipya kuweza kukiapply katika shughuli ambazo unazifanya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.